Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbele yako ni askari wa kike.
Ndugu wananchi, wenyeji wetu wa Moa na Kichakamiba hapa Mkinga, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, nami niongeze sauti yangu kumshukuru Mwenyezi Mungu, na baada ya shukrani kwa Mungu, basi nimshukuru Dr. Anna Makakala, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii. Kwanza, uwekaji jiwe la msingi la chuo hiki, lakini pili, kufunga mafunzo ya kwanza ya mwaka huu 2022 kwa Jeshi la Uhamiaji, ambayo mimi nimeipa jina Operation Ujenzi kwa sababu wao ndio wameanza na ujenzi wa chuo hiki. Aidha, shukrani nyingi kwa mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Omar Mgumba pamoja na kamati yake ya ulinzi na usalama pamoja na uongozi wa CCM mkoa na wilaya ya Tanga na wilaya hii, kwanza kwa kuweka ulinzi na usalama mzuri ndani ya mkoa, lakini pili kwa mapokezi mazuri niliyopata jana wakati naingia Tanga. Nilikuwa najiuliza, kazi ninayoingia hii, mbona mapokezi uwanjani makubwa sana, wanadhani nitakaa siku ngapi? Lakini nashukuru kwamba nimekujia kazi moja, lakini mapokezi yalikuwa makubwa. Nashukuru sana na niwaahidi kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba nitakuja Tanga kwa ziara rasmi. Nawashukuru sana. Kwa upande mwingine, nilipongeze Jeshi la Uhamiaji kwa jitihada zake za kuanzisha chuo hiki. Niwapongeze sana wale wote walioanza kuchangia katika kujenga chuo hiki, ikiwa ni pamoja na serikali, mpaka leo kimechukua sura hii tunayoiona hapa na tumeweza kuweka jiwe la msingi la chuo. Kwa kweli hatua hii inastahili kupongezwa sana, kwani imeonyesha uzalendo au uzalendo mkubwa na mmeweka alama isiyofutika katika historia ya Jeshi la Uhamiaji. Hapa niwapongeze sana kama nilivyoanza wachangiaji wote, lakini wakandarasi, wasimamizi na wananchi pia wa eneo hili kwa michango yenu katika kufanya chuo hiki kisimame leo, na hongereni sana. Kwa upande wa serikali, nataka kukuhakikishieni kwa tutaendelea kuviwezesha vyombo vya ulinzi na usalama ili viweze kutekeleza vyema majukumu yake ya ulinzi wa taifa, na tutahakikisha tunatoa ajira mpya jinsi uchumi utakavyoruhusu. Lakini pia tutafanya upandishwaji wa vyeo kwa wakati na kulipa stahili mbalimbali kwa kadri hali ya bajeti itakavyokuwa inaruhusu. Ndugu wananchi, maafisa na maaskari, serikali inatambua mafanikio makubwa yaliyofikiwa na Jeshi la Uhamiaji hususan katika utoaji wa huduma. Ni dhahiri kuwa utoaji wa pasipoti, vibali vya ukaazi, visa, udhibiti na usimamizi wa mipaka kwa njia ya kielektroniki umeimarika sana. Hata hivyo, Jeshi la Uhamiaji bado mnayo kazi ya kuendelea kubuni mbinu mbalimbali zitakazosaidia kuboresha zaidi utendaji wenu kwa lengo la kukabiliana na mabadiliko ya kiteknolojia duniani, lakini pia kukabiliana na mbinu mpya za uhalifu zinazojitokeza mara kwa mara. Na kwa hivyo, maafisa na askari wa Jeshi la Uhamiaji mtalazimika kufanya kazi kwa weledi na kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizopo bila kuwabughudhi wananchi, wageni na wawekezaji wanaokuja nchini. Nilikuwa nasikiliza vizuri wimbo wenu, maudhui ni mazuri.
Ahadi zilizomo mle ni nzuri. Mmejisemesha mle kwamba nyinyi mnakwenda kubadilika na mtafuata yale ambayo mnatakiwa kufanya, lakini mkifika kwenye field, mkifika kwenye vituo mnabadilika. Kamishna, sijui wimbo uko kwa miaka mingapi, ni mpya wameanza na hawa au upo siku zote? Kama ni wimbo mpya utakuwa umeanza na hawa. Sasa nitakuwa na mapendekezo huko mbele ya kuwarudisha wale walioko vituoni waje wapate mafunzo na wauimbe ule wimbo. Nimesikia katika kauli mbiu yenu mnasisitizwa kuwa na umoja, upendo, mshikamano, uwajibikaji na kukataa rushwa. Nimeipenda sana kauli mbiu hii, hivyo nawataka muishi kwa vitendo na isiwe imeishia hapa kauli mbiu na wimbo. Na ile kauli mbiu ya upendo, umoja, mshikamano, uwajibikaji na kukataa rushwa ifundishwe ipasavyo hapa. Nimalizie kwa kutoa wito kwa maafisa uhamiaji kufanya kazi zenu kwa weledi na uadilifu kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wenu hapa, Waziri wa Mambo ya Ndani.
Kama wadau wa usalama na maendeleo, tumejipanga kuwahudumia wageni wanaoingia nchini kwa wingi kufuatia kuzinduliwa kwa filamu ya Royal Tour kwa weledi sambamba na kuimarisha mifumo ya utoaji huduma. Kwa kuhitimisha, naomba niwapongeze wahitimu, yaani askari wapya wa uhamiaji.
Kwa wahitimu 818, kati yao wanaume ni 482 na wanawake ni 336. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mavu, nidhamu ya kijeshi, mbinu za medani na stadi mbalimbali ambazo zitawaongoza katika utekelezaji wa majukumu watakayokabiliana nayo. Hongera sana wahitimu na wakufunzi wote kwa kazi kubwa na nzuri mlioifanya. Hongereni sana.